Ikulu ya Kremlin imesema siku ya leo Jumatatu kwamba inafanya kila iwezalo kujaribu kuwezesha majaribio ya kupunguza mvutano katika Mashariki ya Kati kwa kuhimiza kujizuia kwa pande zote. Ikulu ya Urusi imesema kwamba wakati huu ipo katika mpango wa kuhakikisha kwamba amani inatawala katika Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, alitoa maoni hayo alipoulizwa kuhusu matokeo ya mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran, akisema kwamba mashambulizi hayo hayakuwa sahihi kwani yanaongeza mvutano katika Mashariki ya Kati na kwamba vita huenda vikaenea na kuwa vikubwa zaidi. Hata hivyo, amelaani juu ya mashambulizi hayo, lakini akilaumu Marekani akisema kwamba nchi hiyo wakati huu imekuwa ikizidisha mvutano katika Mashariki ya Kati licha ya kuwa taifa kubwa ambalo linategemewa na mataifa mengine, lakini limeongoza juu ya kusababisha mvutano kuendelea katika Mashariki ya Kati. Anasema Marekani wamekuwa wakipeleka silaha nchini Israel, wamekuwa wakipeleka wanajeshi wao Israel. Hili limesababisha mvutano huu na ndio sababu ya kuendelea kwa vifo huko Gaza pamoja na Lebanon. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alitoa maoni hayo alipoulizwa kuhusu matokeo ya mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran. Anasema Urusi inadumisha mawasiliano na pande zote kwenye mzozo huu. Tuna mawasiliano na Teheran na tuna mawasiliano na Waisrael na Wapalestina, Peskov aliwaambia waandishi wa habari wakati anazungumzia juu ya mipango ya Kremlin katika kupambana katika kuhakikisha vita hivi vinaisha. Urusi mara kwa mara inafanya kila linalowezekana kutoa wito kwa wahusika kuonyesha kujizuia na kuwezesha majaribio yoyote ya kupunguza mvutano. Bado kuna hali ya wasiwasi sana katika kanda na bila shaka ni muhimu sana sasa kukuza kujizuia katika suala hili. Lakini tunachopaswa kuangalia ni mataifa haya kukaa chini na kuzungumza. Sisi kama Urusi tutahakikisha mazungumzo haya yanafanyika, lakini tutayafanya katika pande nne ambayo pia yatahusisha Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, wakati vita hivi vikiwa vinaendelea, Israel imeshtakiwa na Iraq kutokana na kutumia anga yake, na Iraq inasema kwamba matumizi haya ya anga bila makubaliano ni ukiukwaji wa haki katika masuala ya anga, na hivyo Umoja wa Mataifa kupitia baraza lake la usalama la Umoja wa Mataifa wanajadili juu ya hili na wanajadili kesi hii ambayo imepelekwa na Israel, lakini pia wakiendelea na mjadala kuhusiana na namna ambavyo vita hivi vinaendelea na njia za kuchukua katika kuhakikisha vita hivi vinaisha. Dmitry Peskov anasema kwamba ikiwa taifa kubwa kama Urusi litakaa kimya kutokana na mvurugano katika Mashariki ya Kati, ni wazi watu wengi watauawa na wengi kukosa makazi na kujeruhiwa vibaya. Hivyo tuna kila jukumu la kuhakikisha tunatafuta njia ya kuweza kupambana ili tu vita hivi viweze kuisha. Kitu ambacho Marekani imekifanya wakati huu ni kuizuia Iran isije ikafanya kama ilivyofanya Oktoba mosi, kwa maana kurusha makombora yake kama sehemu ya kulipiza kisasi. Na ikumbukwe kwamba Iran tayari imeshatoa onyo kwamba wakati wowote itafanya mashambulizi kutokana na kushambuliwa katika siku ya Jumamosi na majeshi ya Israel. Hili ni jambo ambalo mataifa makubwa ulimwenguni yanalitazama, na kwa mfano Urusi inaangalia ni jinsi gani ya kumzuia mshirika wake Iran kutorusha makombora kwa mara nyingine tena, lakini bado haijaeleza wazi namna gani itafanya au imeizuia nchi hiyo, lakini imesema tu kwamba yanafanyika mazungumzo baina ya Israel pamoja na Iran na mataifa mengine kama vile Palestina na makundi yote ya wapiganaji. Ikumbuke katika siku za hivi karibuni viongozi wa Hamas walielekea huko nchini Urusi na inaelezwa kwamba waliitwa na rais wa Urusi Vladimir Putin kujadili namna gani wataweza kumaliza mzozo uliopo katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Hamas wamesema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kumaliza mzozo huo, lakini kwa sharti moja la Israel kuondoa majeshi yake katika eneo la Gaza. Kadhalika, Israel imesema kamwe haitoweza kuwaondoa wanajeshi wake huko Gaza mpaka pale itakapohakikisha kwamba mateka wa kivita waliochukuliwa na Hamas mnamo Oktoba 7 wanarejeshwa mikononi mwa Israel. Mtazamaji wa The World News, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.